Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Mimi naitwa Donasian Kesi, ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Temeke. Tumewaiteni hapa kuwapa taarifa ya kwamba uongozi wa Temeke SACCOS umeweza kurejesha jumla ya shilingi 241 ambazo walikuwa wamezifuja wakati wa uongozi wao. Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Temeke jijini Dar es Salaam imepokea fedha shilingi milioni 241 na ushee kutoka kwa Dastan Sebastian Kabelwa aliyekuwa meneja wa afya Temeke SACCOS pamoja na Violet Francis Chegula aliyekuwa karani wa fedha wa afya Temeke SACCOS. Fedha hizi walizirejesha kufuatia uchunguzi uliofanywa na TAKUKURU na kubaini upotevu mkubwa wa fedha. Awali, mnamo tarehe 7 mwezi wa 6 2018, ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Temeke ilipokea malalamiko yaliyohusu ubadhirifu wa fedha za michango ya wanachama wa Temeke SACCOS iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Temeke uliofanywa na watendaji wa SACCOS hiyo. Uchunguzi wa tuhuma hii ulianza mwezi Juni 2018 na kubaini ubadhirifu wa fedha za SACCOS uliofanywa na watuhumiwa. Baada ya watuhumiwa kuhojiwa kulingana na ushahidi uliokusanywa, wamekubali kurejesha kiasi hicho cha fedha. Aidha, kuna mtuhumiwa mwingine ambaye ni Zakaria Matondo ambaye alikuwa mhasibu wa SACCOS hiyo. Huyu uchunguzi wetu umebaini kwamba aliweza kujichukulia pia zaidi ya milioni 100, lakini kwa sasa mtuhumiwa huyu yuko nje ya nchi. Taarifa zinaonyesha kwamba yuko Uingereza. Kwa hiyo TAKUKURU mkoa wa Temeke inatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kupitia mitandao yote ya simu kwa kupiga au kutuma ujumbe mfupi kwa namba ya dharura ambayo ni 113 au kupiga nyota 113 alama ya reli na kufuata maelekezo au kufika katika ofisi za TAKUKURU iliyopo karibu nao. Pia anaweza kutuma taarifa kwa njia ya ujumbe mfupi, ujumbe wa picha, mnato, sauti au video kwa kupitia TAKUKURU application katika simu ya mkononi. Ndugu waandishi wa habari, ni kwamba kwa sasa TAKUKURU inaendelea kufanya uchunguzi kuhusu SACCOS ambazo zimelalamikiwa kwa ubadhirifu, na hadi sasa tuna SACCOS zaidi ya 10 ambazo uchunguzi wake unaendelea. Hivyo tunatoa wito kwa wanachama wa SACCOS yoyote pale ambapo wanaona kwamba SACCOS yao imedhulumiwa, wanachama wanajilimbikizia fedha za SACCOS, basi waweze kutoa taarifa TAKUKURU, na tunaahidi kwamba taarifa hiyo tutaifanyia kazi, na pale itakapobainika kwamba fedha hizo kweli zimeliwa, basi lazima waliozichukua watazirejesha.